Yule.
Au mimi nilikuwa sijui.
Hujui vipi?
Kiptoo kutoka LD, kwa hiyo ni makosa kutojua.
Nakujua wewe unamjua kabisa.
Kama desturi, asante kutuzuru na Matsi, asante sana Ndiwa, wamerudi Champions League, wamefurahi. Champions League bila Maniu. Shauri yenu. Mzee Mandevu yupo nasi, Maniu juu zaidi anasema.
Ndio.
Alafu naona uzuri, I like your work you young boys. Ni Jeffo Mariba. Akiwa Jema Preparatory. Haya, saa 5:05, kipindi hewani ni 90 plus. Naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Mambo skari la Keriano.
Lakini yule bwana anasema nini hapo?
Anasema Evans kutoka Nambale, Busia. Mimi kama Gen Z hakuna kijana naamini unless ni mtu amejiestablish ako na pesa zake, nothing else. Vijana wanatafuta kujitoa block.
Huyo nafikiri alikuwa anazungumza na mjomba.
Ofu.
Haya, sasa call a friend. Nimeona ya kwanza hapa.
Napigia huyu kwenye shabiki
Iko wapi?
pale hapo. Haya pili ile. Watch hapo.
Haya, tumpigie.
Kwenye call a friend, call a friend, call a friend unatuma arafa ama nambari ya simu ya yule ambaye unaona kwamba tungempigia simu itakuwa tamu. Na pia unaweza sema nasi kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook TV47 Kenya, alafu pale X ni @TV47 News, alafu Facebook page ya Radio 47 iko verified na like una follow ndio uweze kupata zile update, na pia tuko live, kwa hivyo make sure kwamba umeingia pale ndani umeachilia bonge la comment, maana yake tutafanya kuisoma kutenda haki upande wa pili. Na pia X ni Radio 47 underscore Kenya sawa na IG Radio 47 underscore Kenya. Karibu mambo yanakuwa lembe lembe upande huo. Naona jamaa tu maarafa anasema bado Arocho anaamini Gor watachukua ligi unless he's just living in a dream.
It's called a rivalry.
A rivalry, worse than a dream.
Football, in football anything is possible. Kwanza hii ligi yetu hii.
Balaa mimi nakwambia. Watanikumbuka. Watanikumbuka.
Umesema straight to the
To the bank.
Loliondo.
To the bank.
Si Loliondo.
To the bank.
Arocho uisema na confidence ni kama ile atawafungia. Rocho mjui polisi.
Ni mechi kubwa, ni mechi nzito na ni ubashiri wangu. Hebu tumtafute.
Call a friend wa kwanza. Zidi kumimina kwenye 07 93 047 047.
047 047. Ai. Nini hapa?
Ndio hali ya game.
Do.
Haya, karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47. Jina nani baba?
Francis Mwangu.
Nani?
Francis Mwangu.
Francis Mungu.
Mwangu.
Francis Mwongu.
Yes.
Uko wapi Francis?
Taita.
Habari za Taita bwana.
Salama.
Kuna bwana hapa ametutumia ujumbe wako kwenye WhatsApp ya 0719739487.
Yes.
Anasema tukikupigia simu masuala ya kabumbu wewe ni mkali wao.
Kabisa.
Na wewe utashinda na atapata zawadi, manake anakuaminia sana.
Kabisa najiamini pia.
Uko Taita Taveta sehemu gani?
Mbololo.
Wa Mbololo eh?
Yes.
Shabiki wa timu gani uko Mbololo? Tuanzie hapa nyumbani, shabiki wa timu gani?
Hapa ni Bandari.
Bandari eh?
Yes.
Haijawa na msimu mzuri Arocho, vijana wa Ken Odhiambo eh?
Balaa.
Na nje ya mipaka tuseme England,
Manchester City.
Man City.
Yes.
Na Spain,
Spain, Barcelona.
Barcelona, wale waliochukua ubingwa. Italia unapita pita huko Serie A?
Inter Milan.
Inter Milan. Kwa hiyo huyu jamaa tunajua fainali Jumamosi atakuwa nyuma ya nani? Ujerumani, Bundesliga?
Bayern
Bayern Munich.
Munich.
Mtu wa Harry Kane. Na Ufaransa, Liga?
PSG.
PSG. Uholanzi, Eredivisie?
Tufuatilie.
Ufuatilie huko. Lucky Riano mrushie maswali, anza na huko huko Uholanzi ambako afuatilie. Haya, Lucky atakurushia maswali lakini mwenyewe amekupangia. Lucky, zungumza na mjomba huyu wa Manchester City.
Man City sio? Kwa hivyo maswali yangu ni mepesi jamani na ni mafupi kama Zakayo juu ya mkuyu.
Nipatie timu tatu ambazo jana zimetimba kwenye klabu bingwa bara Ulaya kando na Arsenal na mwana Liverpool.
Chelsea, Newcastle na Manchester City.
Haya maswali matatu kwa washapata matatu, sio?
Ndio.
Haya, swali langu la nne.
Kabisa.
Umesema ni mshabiki wa Man City.
Naam.
Ndio.
KDB aligura, alitangaza kwamba anaondoka pale City, sio?
Ndio.
Aliingia City mwaka gani?
2015.
2015. Swala la mwisho. Halo?
Ndio.
Yupo.
Ndio nakusikia.
Yuko kule Mbololo anasikiliza.
Oi, Mbololo.
Mbololo. Na Mbololo si karibu na Nairobi bwana.
Mashemeji Dabi inakuja tarehe 2.
Ndio.
Itachezewa wapi?
Bado uwanja hujapatikana. Ilikuwa hiyo Moi Kasarani, lakini uwanja haujakubalika kufanyia sababu ya CAF.
Hey.
Nimekwambia Mbololo ni mbali na Nairobi. Habari hazijafika. Hazijafika Mbololo.
Asante sana.
Hebu mfikishie habari Mbololo.
Moi Kasarani.
No, hazijafika Mbololo. Acha lake akufikishia habari na wape watu wa Mbololo.
Hazijafika kwa hakika.
Asante, nashukuru.
Haya.
Lake mpe habari.
Utapigwa mechi, itapigwa kule Homa Bay katika uwanja wa Raila Odinga.
Asante.
Alafu kabla hujaondoka mjomba, swali la bonus hapa.
Ndio.
Na ile alihusiani na ya Laki.
Ndio.
Unajua Kenya ni ama ili nitamrusha mtu sio? Nisiharibu mtu wa nisipambane na mtu wa Mbololo.
Mbololo achana Mbololo.
Endelea kukaa Mbololo mjomba eh?
Asante.
Umefanya vizuri na hili tumegundua maswali yakija soka la hapa nyumbani Lakini waambie jamani Homa Bay,
Kenya nyumbani.
Yes.
Raila Odinga Stadium.
Ndio.
Asante baba.
Nashukuru.
Laki amefeli moja.
1 kwa 4. Kwa 5 kunradhi.
Unacheka nini?
Ndio hali ya game.
Haya, mwingine hapa anaambia
Anaitwa Super Director, alifurahisha sana.
Asemaje?
Anasema the ground has been spoken. Sijui kama Arocho anajua hii.
Gani hiyo?
Boniface Ambani ipo siku.
Ambani yuko? Ni Ambani ametuma arafa ama nani?
Hey. Arocho, are you with us?
Wewe umesoma arafa ukisemaje?
Sasa umechanganya kwenye arafa.
Kwamba nani amekutumia?
The ground has spoken. Sijui kama Arocho anajua hii. Huyu anaitwa Mseveni Glide.
Ground says
Ground says ipo siku movement Boniface Ambani for chairman.
Mimi hata sikuelewi bwana.
Si uchaguzi wa Ingwe unafanyika mwisho.
Lakini nimechanganya mambo mengi.
Mambo gani Arocho?
Kauli ya Ambani ni ipo siku.
Najua.
Lakini huyu ndo anakuambia the ground imesema ni ipo siku ya Ambani movement.
Siku
Oh, sasa ni Ambani ndiye anatamba. Okay.
You are a bright student, Arocho.
Mimi ni Pumwani High School.
Arocho ako na mtu wake sasa.
Pumwani High School.
Arocho ako na mtu wake. Ajabu kumpenyeza.
Oh, Arocho.
Hapana, hapana.
Arocho anakuja na Alila.
Alila yuko kwenye uchaguzi wa Ingwe.
Mimi katika uchaguzi wa Chingwe inaitwa non-allied.
Niliona katika mazishi ya SG weekendi, kuna mmoja mgombeaji mmoja aliwavisha watu jezi nyeusi ati ndo kwenye mazishi nikajiuliza yeye ndo ameaga nini? Ilikuwa vituko. Haya, Radio 47 na TV47. Ujambo? Ni nini? Ujambo?
Nini?
Mbona unaudhika?
Alipokea.
Manake bwana anaitwa Ndiwa Dennis Junior. Amenambia pigia Frank Manu fan.
Frank ameona it's 47 akakata simu.
Tuachane naye. Sio?
Watu ni wengi mno.
Nipe mwingine hapo.
Chukua hiyo nyingine hapo.
Manake
Unge refresh ndio utakuwa unazibwaga bwaga.
Wacha nione pia hapa.
hapa.
Sasa unajua umeiweka vipi? Hapo uregee nyuma ndio utazipata pata zile za
Manake sasa Arocho, yo umenitumia namba sasa hivi ya mtu. Ndio hizi ni kibao.
Ndio hizo call a friend kibao tu.
Ndio zinakuja kibao.
Sasa mimi nampigia anakata. Someni harafa za Ambani tukienda na mwingine.
Anasema Radio 47 TV47 90 plus safi. Nawapata vizuri. Nyumbani Kuyo Maseno Kisumu County. Leo call a friend Andrew Omondi akiwa Kisumu.
Asemaje?
Anasema Dickson Afuka alipanic after kusikia the 5 question kwa others last Monday. Kwa hivyo match kwa sababu kwamba leo tujaribu Andrew Omondi. Maanake unakumbuka huyo Afuko alijipenyeza ni kama alikuwa Afuko.
Maswali ya yule sadist Tony Kwalanda.
Sadis.
Haya.
Call a friend anaitwa Nod from Kachibora.
Ngoja. Ni simu ama nini? Huyu pia amedondosha.
Ai.
Imeita mara moja na
Hiyo labda imeteleza, hebu jaribu tena bwana.
Ama kwa Cairo. Mimi amejipenyeza Cairo. Haya, arafa nyingine hapa anasema anaitwa Wilberforce nikiwa maeneo ya Vihiga. Nafurahia kipindi. Alafu sisi kama Chingwe mbona tushapeana pesa ni 450 kwa yule ambaye anataka.
urais 450. Umeona? 450. Gor Mahia ilikuwa ni ngapi?
Hiyo hiyo tu nafikiri.
Baada ya kupunguza.
Baada ya kupunguza maana Mugabe alikuwa
Haya, call my friend anaitwa Node from Kachibora, sio?
Ndio.
Na tuliwaeleza ukitupa mtu ambaye unataka shiriki call a friend, sema naye kabla, ama vipi laki?
Ukamchanua mwanzo.
Sasa angalia. Haya, chukue mwingine.
Unajua pia wengine mashabiki jina tu.
Manake sasa unatupa mtu na hujasema naye.
hapokei. Anatupotezea muda swa.
Labda alikuwa amesinzia sinzia hapo tu.
Anasinzia vipi?
Manake kama Wandiwa huyu hakupokea.
Arocho ukaambiwa tu kama
Sasa huyu pia si unamueleza au sio?
maana ukaambiwa utapiga simu unakaa wima. Sidhani kama utalala mu ukaeti umeteleza.
Tudondoshe. Haya, huyo tumemdondosha. Kuna mwingine hapa 0.
Aha.
Hello Magwiji, piga huyo anaitwa Ronnie ni Coach Mark.
Tumpige Roni.
Sasa coach anataka Roni apigiwe, sio? Haya.
Nasi tunampigia. Ndio hiyo.
Ndio huyo Ronnie.
Roni ni Coach Mark. Hello Magwiji, pigia dash. Sasa hakutuambia jina la huyu tunayempigia.
Naona atapokea.
Na amepokea.
Hello. Hello. Hii ni Radio 47, TV47, amedondoka.
Aliondoka.
Pia amekata.
Basi wacha niwarahisishie, swali zitakuwa mboga kabisa, za Rocho na ni mboga kabisa.
Unajua umefikiri utapata zile za kule kwa mapiramid.
Hapana, we pia umewasukuma sana na maswali.
Rocho.
Haya alikuwa mepesi.
Mepesi yale.
Hey.
No laki.
Rocho timu tano ambazo zimeingia Champions League naye hajui jana.
Wengi hawajui. Kwanza
Unless sasa huyo si shabiki wa mpira.
wengi. Wengi. Sawa na Manchester United, wengi hawajui.
Hajui.
Inawahusu nini wanasema.
Tumesema inahusu nini?
Wanashangaa inawahusu nini.
Ni
Hebu tutafute nyingine.
Everton. Kuna mtu hapo pale chini.
Sasa alipokaa Rocho pia
Balaa lakini
Pigia huyu wa Steven Nyongwa yule.
tu alipangaje hapa?
balaa.
Na huyo hapa naona.
Njeve ime.
Huyu call a friend. Pia
Haya, Laki umesema huyu ni nani?
Steven Nyongo alisema kwamba tupigie Omondi yule.
Haya.
Hebu mtafute. Anaitwa Omondi huyo jamaa.
Omondi Dickson kama sijakosea.
Okay.
Maana last week Puko aliingia mitini.
Alienda kula upuko.
Alienda kule Opuko kule Teso, by the way iko kule Teso ambapo tunaleta balozi kama balozi. Kama wewe ungetaka kwa balozi wa Radio 47 pale maeneo ya Busia, kawa ange barake kwenye Breakfast 47 unapigiwa simu, unapewa goodie goodies na unataja mtu ambaye mwana boda boda aswa ambaye anacheza kama yeye.
Naona hii itachukuliwa. Umesema nani aitwa jamaa?
Omosh, Manomosh.
Swali langu mboga kabisa. Swali mboga kabisa. Anza nataka mtu ambaye anaelewa.
Huyo Omondi ni kama amezima.
Kweli bwana.
Ama ameblock new number haziwezi ingia kwa simu yake.
Alafu baada ya saa 5.
Alafu anafungulia, unasikia you attempted to call me.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Omondi. Matchcom amesema tupambane naye.
Anaitwa Andrew Omondi.
Matchcom amesema naye.
Sasa pia macho kompia kama hajasema naye pia atakuwa anatuangusha.
Matchcom ni mwingine.
Hauoni kifua dafu.
Simbali anatembea. Machkomu. Sasa umetupatia sasa huyu pia ni same person kama wa last.
Seriously, si ongee na mwenzio Hello?
Ni kama afuka ndio huyo ametokea. Nafuu.
Hii ni Radio 47 na TV47. Bwana Omondi, ujambo?
Sijambo.
Omondi, uko wapi sasa hivi?
Saa hizi niko Kisumu.
Kisumu sehemu gani uko dada?
Niko area ya Pipeline.
Oh, Kisumu pia kuna pipeline? Oh, manake Kisumu na Homa Bay si mbali. Kwa hiyo tarehe 2 tutakutana huko Mashemegi Dabi, eh?
Ndio.
Sasa tumpewa namba yako na bwana mmoja ni Matchcom anaitwa Steve Nyonga.
Ndio.
Unamjua?
Namjua.
Rafiki yako eh?
Rafiki yangu tunafanya naye.
Haya, amesema wewe ni mkali sana masuala ya football.
Najaribu.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Arsenal.
Wewe anza na hapa nyumbani wewe.
Sunderland.
Hapa nyumbani?
Hapa nyumbani Gor Mahia.
Gor Mahia. Ulitaja Sunderland wamerudi eh? Labda ni maswali anayo Papa Rocho. Papa Rocho.
Naam.
Cheza na Omondi kiwewe.
Omosh, nataka swali langu ni mboga, ni swali moja ambayo itakupatia alama 5. Nipatie msururu wa ligi ya Kenya, timu 5 ambazo zinaongoza kwa sasa. Tuanze juu. Nambari 1 nani?
Pita hiyo.
Pass.
Najua nambari 3 Gor Mahia.
Omondi ameangusha Coca-Cola Bottlers.
Ati umesema wewe unajua nini?
Omondi, nikwambie jambo.
Niambie.
Ukiwa form 2 kuna maswali ulikuwa unakutana nayo. Unakutana na question number 1 unasema ai siwezi, wacha niende number 2. Alafu number 2 unaambiwa using the answer from question 1.
One.
Ndio haya maswala ya Rocho. Huwezi enda number 3 ukaruka 1 and 2. Kwa hivyo hata hujui nani anaongoza.
Mwenye anaongoza saa hizi.
Ni
hivi Rangers.
Rangers, uko juu, uko juu, uko juu.
Wacha basi nilegeze kamba. Yaonekana wewe unajua sana maswala ya ligi ya nje. Maana umesema wewe ni mwana Arsenal.
Sawa.
Nitakuuliza swali lile lile ambalo nilikuuliza. Nipatie msururu timu namba 1, 2, 3, 4, 5 katika ligi ya Uingereza.
Arocho, Umerudia swali langu.
Ngoja tutulia. Halo.
Omosh.
Namba nakusikia.
Endelea.
Namba 1 Liverpool.
Ndio.
Pili ni Arsenal.
Ndio.
Tatu ni Man City. Nne ni Chelsea. Tano ni Newcastle.
Sunderland.
Unajua najua kitu umefanya lakini sawa. Wewe umepata lakini kuna vile umefanya.
Na unagonga nyundo za nini hapo?
Omosh, kwani unafanya nini?
Unafanya nini na hizo nyundo ama ni jirani?
Hiyo ni kama ni jirani anagonga gonga kwa nyumba.
Sasa jirani
Mwambie atulie huko mahakamani.
Amejua unapiga simu redioni.
Yani jirani anafanya nini? Anatengeza kitanda usiku ama nini?
No, nafikiri baada ya kukata hii simu ataenda kuangalia nini kinaendelea kwa jirani. Thank you very much Omoshe.
Sasa.
Okay.
Haya, sasa wa mwisho. Nimeona hapa kuna huyu caller friend anaitwa Kevin.
Naam.
Alafu pia Hassan Arana ametuma pia. Wacha tuanze na Kevin, sio?
Tuanze na Kevin tujue itakuwaje. Omosha ameni hizo nyundo zinalialia usiku.
Unafikiri nini Arocho?
Watu wako busy. Busy.
Jamaa anatengeza kitanda. Unajua mara nyingi kitanda ndio inafanya kazi usiku. Sasa labda kuna ajali ama kuna nini.
Ni aje mtu mzima.
Haya. Hello 90 plus. Willy sio Kimau, mpigie, mnipigie mimi katika Call a Friend, maana watu leo hawapatikani, nipo tayari.
Mnipigie tu mimi. Amejinominate.
Tutampigia kweli huyu asipochukua.
Ni William Joseph, pigia huyu. Okay.
Huyu anasema msimlaumu, ameandika tu hivyo. Huyu asipopokea tumpigie huyu anayejigamba.
Kuna mwingine hapa. Mpigie mimi mwenyewe kama tupatikane. Halo.
Amepatikana.
Kevin, vipi?
Yes. Fiti sana.
Na kidogo ujambo?
Ai.
Sija Hassan.
Network, oh, amesema Hassan. Network yako lakini mbovu.
Mwezi ndo nipo.
Uko wapi?
Itakuwa vigumu.
Bomet.
Bomet.
Kama uko ndani ya nyumba tafadhali songa nje.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin.
Afadhali.
Umejua nani wanakupigia?
Wangwana wa mikiki ya sport.
Oh, kwenye 90 plus eh?
Okay.
Nimeongea na huyo jamaa ametuma message.
Oh, amekwambia tunakupigia ujibu maswali eh? Shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Huku nyumbani mi ni wa Gor Mahia.
Leo Kogalo amekuja.
Na umesema uko Bomet?
Niko Bomet.
Kuna timu hapo inaitwa AP Bomet, unaijua?
APC Bomet na
Mbona ama manake uwanja siku hizi unajaa. Wewe ufiki huwa uendi uwanjani?
huwa naenda, lakini timu yangu kabisa ni Gor Mahia.
Kwani Arojo unataka kumlazimisha? Ni Gor.
Asante.
Huwezi mlazimishia
Ni swali tu.
Na Rocho kama umetuma na APS kurecruit.
AP's Bomet. Yeah, those are leading questions.
Ni swali. No, ni swali tu tumeuliza.
Manake kwani wewe ulifikiri hajui kwamba kuna AP Bomet?
Labda huwa haendi uwanjani.
Sio paka amekutajia APS Bomet. Ako wima.
Sawa, huko sawa.
Alfayo Kombo ndo huwa anaenda huko APS Bomet. Haya, na nje ya nchi shabiki wa timu gani?
Man City.
Man City.
Leo pia Man City wamejipenyeza.
Man City imepata
Wamezoa.
Unajua Man City ni mashabiki tu watano, ile flask ndogo ya thermos ya chai wanagawa wote Kenya nzima.
Toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Na maswali mpuze tu, wajua Lucky hutoa kauli zingine za kife. We mpuze tu, sio?
Lakini sasa ni ukweli.
Aya, sawa.
Swali langu la kwanza.
Aha.
Debi la Mashemegi tunajua litachezwa Homa Bay tarehe 2, sio?
Ndio.
Mwisho debi limechezwa nje ya Nairobi ni lini?
Nje ya Nairobi.
Hiyo nikupee calculator.
Si mara ya kwanza bwana. Mwaka ukumbuki eh?
Hiyo atakupata
Na nitajie uwanja basi.
Hiyo imenitoka.
Uwanja. Umewahi shuhudia debi nje ya Nairobi? Unajua watu wamezoea tu madebi hizi City Stadium, Nyayo, Kasarani, sio?
Bongu.
Nadhani kuna yenye ilichezagwa huko Machakos.
Machakos. Ilikuwa playoff ya Sheffield na Sunderland.
Kuna uwanja Nakuru eh? Unaitwaje uwanja wa Nakuru?
Afra.
Afraha. Umewahi kufika Afraha?
Ndio.
Umewahi kuhost derby?
Nimeiangalia tu kwa njia. Nikiwa kwa njia sijaingia ndani.
Oh, ukitoka Bomet ukienda
Sio kutoka Bomet. Nilikuwa natoka Nairobi nikikuja sasa Bomet.
nyumbani eh? Swali la pili mjomba eh? Umesema wewe ni shabiki wa Man City.
Ndio.
Kuna mchezaji wa Man City juzi alifunga bao kubwa sana wakicheza dhidi ya Bournemouth na alikuwa amepoteza penalti kabla hapo dhidi ya Palace finali FA. Kijana anaitwa nani? Na mmemsajili kutoka timu ipi?
Omar Marmoush na ametoka Frankfurt.
Frankfurt ya Ujerumani eh?
Ndio.
Swali la tatu. Timu ya Manchester United imemaliza nafasi ya ngapi kwa alama ngapi?
15 alama 42, 41.
Ndio.
Bro, amua ni 41 ama 42. Oh, lakini muhimu ni kwamba walipita siku za mwizi.
40. Walipita hizo siku za mwizi lakini haitoshi sukari kuota.
Unaongea vibaya kuhusu jirani yako.
Ai jamani.
Haitoshi sukari quarter. This guy is a comedian eh?
Amefikisha.
Amefikisha, sio? Haya, kabla hajakwenda mapumzikoni, swali la nne.
Ndio.
Nieleze timu ya Chelsea Jumatano inacheza fainali ya conference dhidi ya nani?
Dhidi ya Real Betis.
Real Betis. Swali la mwisho, PSG na Inter Milan Jumamosi. Majaliwa tutakuwa Kakamega pale Symphony, hiyo fainali. Hiyo mechi inachezwa uwanja gani? Inter na PSG.
Ni nchini Ujerumani na ni uwanja wa Bayern Munich.
Inaitwa
Inaitwa Santiago Bernabeu, sawa?
Sawa sawa.
Uwanja wa Bayern Munich unaitwa Santiago
Sawa sawa.
Santiago.
Bernabeu.
Siseme tu
Hapana.
Unaitwa?
Inaitwa
Ture.
Munich. Munich.
Vidic.
Munich, Munich, Munich.
Allianz Arena.
Ai, unaitwa Munich kweli? Munich ni mji.
Ni mji.
Mji Bayern Munich, jiji la Munich, lakini Allianz Arena eh?
Allianz Arena.
Yeah.
Naona ni kwa nini Arocha alikuwa anakuambia uanze kushabikia APS Bomet. Toka kwa Gor Mahia inakupotosha, inakukupoteza eh?
Haya, sawa sawa, wazi wazi.
Asante.
Thank you very much. Naendelea kuwa nasi baba.
Wazi wazi.
Saa 5:30 Lucky Eriano unawasiliana na mjomba?
Tunazama. Tukizuka, tunazuka kwenye Bashiri Game.
Tunapumua kiduchu. Mama yangu we Bashiri. Arocha alisubmit results.
Karibu kwenye 90 Plus.